Mambo vipi mwanafamilia wa 69 Media, hope uko good na uko poa sana. Karibu sana, hii ni 69 Media na mimi ni Sami Baby na niko hapa kukusogezea story moko ambazo zina trend mtandaoni. Lakini la kwanza kabisa unatakiwa kuichagua 69 Media, una subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. E bwana, kuna story ambayo ina trend ama posti ambayo ina trend mtandaoni kuhusiana na Zari the Boss Lady. Wote tunamfahamu Zarina Hassan ni mwanamama lakini pia mfanyabiashara na socialite. Mbali na hilo pia ni mama wa watoto wawili kutoka kwa msanii wetu hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz. Sasa Zari tunaelewa ni mwanamke fulani hivi mchapakazi ambaye anajituma, lakini pia ni mama bora katika familia yake. Amekuwa akilea watoto wake watano na wote kuwafikisha kule ambako unatakiwa kufika, lakini pia sio mama mchoyo, kwa sababu watoto wake wote wana mafanikio mazuri tu. Kuna wanafunzi, kuna ambao ni ma CEO, lakini pia kuna hawa wadogo ambao hivi sasa wamekuja huku Tanzania kuweza basi kuenjoy na bibi yao pamoja na baba yao Diamond Platnumz, lakini pia na ndugu zao wengine. Sasa kubwa ni kujuze tu kitu gani ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza. Zari bwana ameposti kitu kwenye ukurasa wake wa IG yani Instagram na kuandika kwamba anawapongeza wanawake wenye kujituma na kupambania familia zao, na zaidi amewasihi wapenzi wao waendelee kuwapa heshima inayostahili, kwani warembo wengi kwa sasa hawana kazi, wavivu na kila mara wana njaa. Sasa mimi nanukuu kile ambacho Zarina ama Zari the Boss Lady ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Zari ameandika hivi: kama mpenzi wako ni mchapakazi, mpe heshima anayostahili. Wengi ni warembo tu, hawana kazi, wavivu na kila mara wana njaa. Mheshimu yule anayejituma kwa bidii kujitunza mwenyewe. Ni wa kipekee na anastahili kuungwa mkono. Salamu za pekee kwa wanawake wanaojitahidi na kufanya kazi kwa bidii, na waona kina mama. Huo ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuzungumza, na hii sio mara ya kwanza Zari kuzungumzia jambo hili na kusema kuwa kuna baadhi ya wanawake ni wavivu wa kutafuta, huenda wanapenda kutegemea wanaume, hawapendi kusimama kwa miguu yao wenyewe, lakini pia kusimama na kufanya kazi kwa mikono yao wenyewe ili kuweza kujiingizia kipato. Na tunafahamu Zari ana biashara zake anazosimamia, lakini pia ni mwanamke ambaye ana mafanikio makubwa na tunajua anaishi nchini South Africa, na huko ndiko ambako makazi yake yapo pamoja na watoto wake watano. Ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, lakini pia ana biashara zake na ni CEO kwenye kampuni mbalimbali ambazo anazimiliki yeye mwenyewe. Na mbali na hilo, watu wengi wamekuwa wakimsifia Zari kwa kuwa mama bora, kuweza kuwalea watoto wake, kuwapa elimu nzuri, lakini pia kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kama mama kwa watoto. Tunafahamu watoto pia wamekuja nchini Tanzania. Hili pia watu wamekuwa wakimpongeza sana Zari kwa sababu amekuwa ni mama ambaye hawanyimi watoto furaha ya kuwa na baba yao, lakini pia hamnyimi baba furaha ya kuwa na watoto wao ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, na watoto hao wamekuwa wakija kipindi ambacho baba yao anawahitaji ama bibi yao ama familia yao, lakini pia baba yao Diamond Platnumz amekuwa akienda South Africa kuweza kuwaona na kuhakikisha kwamba watoto wake wanafurahi vizuri. Lakini kwa hivi sasa Tiffah na Nillan wako Bongo na walikuja kwa ajili ya kusherehekea birthday ya bibi yao Mama Dangote, na lakini bado wako nchini Tanzania wakiendelea kufurahia na kuenjoy na familia. Hivyo tunamwona Zari kiasi gani ni mama bora kwa watoto wake, lakini pia ni mama bora wa kujenga familia. Hivyo kwa nyie Maslay Queen ama kwa nyie warembo ambao mnategemea mitandao kujiposti tu, mnashindwa kutafuta ama kuzingatia maokoto, basi Zari ana ujumbe wenu. Mimi nimekusogezea hii hapa kutoka Zarina the Boss Lady kutoka IG, naamini pia unafurahi kwa uzuri kabisa. Kubwa zaidi, endelea kuichagua 69 Media. Una subscribe basi, una comment, una like na kushare, kwa sababu hapa ndio mahala pa kupata burudani. 69 Media TZ, the home of entertainment. It's your girl Sami Baby. Till next time, bye bye.